Mheshimiwa Rais, mimi kwanza nashukuru leo kuweza kufika hapa na kushuhudia flyover ambayo tunazijenga chini ya wizara yetu, ambayo sisi tunakusaidia wewe Mheshimiwa Rais. Kwa niaba yako huwa tunajenga mabarabara, madaraja na mambo mengineo. Lakini wataalamu washaongea na watu wote washazungumza, na mimi kawaida yangu mambo yanapokuwa yashazungumzwa barabara kitaalamu na kwa nawaachia wengine, mimi napenda kuongelea mambo mengine. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa hivi naongea kama mneki wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, unafanya mambo makubwa katika nchi yetu. Unafanya mambo makubwa ambayo yanaonekana katika nchi yetu na nje ya nchi yetu na watu wanayaona. Bahati mbaya, wageni ambao si Wazanzibari wana appreciate kuliko baadhi ya Wazanzibari wachache waliokuwa na ujinga katika akili zao. Si kama hawaoni barabara unazojenga, si kama hawaoni madaraja, hawaoni airport, hawaoni bandari, hawaoni na vitu vinginevyo, bali ni chuki na uadui dhidi ya Mheshimiwa Rais wetu. Kiukweli, marais wote waliopita Zanzibar wamefanya kazi kubwa sana, lakini huyu kaupiga mwingi kuliko wote. Huo ndio ukweli. Kwenye ukweli nitasimamia ukweli. Marais wetu wote wamefanya mazuri na makubwa, lakini huyu anaongoza kwa kishindo kikubwa sana. Mheshimiwa Rais, mimi nikupe moyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunakupenda sote, tuko pamoja na wewe. Na wale wachache uliowateua ambao wanakuwa wanafiki, Mwenyezi Mungu anawathibitishia kwa watu wamebaki kuadhirika. Leo baada ya kujibu hoja wanaanza kumtukana, kumnyanyasa, kuingia mpaka kwenye mambo ya familia. Nimesikia hivi karibuni viongozi wawili wa ACT, mmoja anazungumza Mheshimiwa Rais kazi yake kukamata mikono kama anatia udhu, na mmoja akazungumza kazi yake kwenda kwenye kibla vya msikiti, kwa sababu hoja hawana ya kuzungumza kwenye maendeleo. Wamebaki kuleta chuki, kuhimiza watu wafanye fujo. Lakini bahati chama cha ACT kuna makundi mawili. Kuna kundi la asilimia chini ya 20, wao wanasema sisi ACT tunataka kama kuna maendeleo, hatutaki chochote, tunataka ACT. Hao ndio wapo na Jussa na Omo wenye akili mbili tatu. Wale asilimia 80 wao wenye kutaka maendeleo wote wapo na Dr. Hussein Mwinyi, maendeleo anayofanya. CCM oye! Sasa namtumia salamu Jussa. Kama rais ananawa mikono, nataka nimwambie kwa nini ananawa mikono. Kwa sababu mtu mwenye kutoka jasho ndio mtu mwenye afya. Yeye suruali yake nyuma imeroa maji. Sasa atuambie kwa nini yeye suruali yake inaroa. Na Omo vile vile namtumia salamu. Yeye kila akiongea anajipangusa madenda mdomoni, kwa maana kwamba mgonjwa. Na Mheshimiwa Rais, usipoangalia, natoa indhari sana, maendeleo unayoyafanya haya utakuja kumuua Omo hata hajamaliza muda wake. Sisi kama wanajua kutukana viongozi wetu, na sisi tutawatukana. Watapokwenda kwenye heshima na adabu, na sisi tutaenda kwenye heshima na adabu. Hatuwezi kuona kiongozi wetu anafanya maendeleo, anapenda watu wote, hafanyi ubaguzi, anapenda ACT, anapenda CCM, anapenda na vyama vingine. Leo baada ya kuzungumza wao watafanya nini? Wanakandamiza kilichofanywa. Mheshimiwa Rais, madaraja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutayamaliza, barabara za laini 4 tutamaliza, barabara za ndani tutamaliza. Mimi namshangaa sana Omo. Anazungumza kwamba rais anajenga vichochoro, hajengi barabara kwenye hotuba yake moja. Nataka nimwambie tukimaliza ya madaraja atafute njia ya kwenda, asipande ya madaraja, tuone kama atakuwa atapanda wapandi. Hakuna mtu mbaya kama mtu mnafiki. Na mimi nasema wazi na tunamtumia salamu, anazisikia mwenyewe. Naendelea kumwambia aache unafiki, aongee mambo ya uhalisia tunaoenda nayo. Na huko ACT wenyewe hawamtaki. We angalia hata hotuba zake kwenye vikao vyake.
Hawachukui watu waliohutubia kama waliohudhuria kama hivi, anachukuliwa mwenyewe na jusa tu. Anaona haya kwa sababu watu wanaoshiriki 20, 10, 15. Lakini niseme kwamba nimeendelea kusikiliza hotuba zao. Wakituletea ujinga tutawavuruga. Mimi siku hizi nimesema sitaki kuongea masuala ya njia na madaraja, na dili na wao tu. Njia na madaraja ataongea waziri na naibu katibu mkuu na wengine, kwa sababu mimi yote nayajua, sina haja ya kuyarudia. Lakini niseme hata wale wanaokufanyia ubaya, iwe ndani yetu iwe nje yetu, tutadili nao kwa njia yote ile. Kama wao wanaenda kwa waganga, sisi tutaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutapiga lalbadiri mpaka takauka mtu hadharani. Hatuwezi kuona mtu anadili na watu wanafiki kabisa. Mtu unacheka naye, unazungumza naye, unakuwa karibu naye, halafu unakuwa mnafiki baadaye, ukisha kuondoka unakuwa mnafiki dhidi ya kiongozi wenu. Hicho kitu hakiwezekani. Na niwasihi wote wanaotaka kufanya na kazi na Mheshimiwa Rais, basi wawe watu wasafi na watu wa kweli. Aliyokuwa mnafiki bora aondoke, achane na sisi. CCM oye! Baada ya kusema hayo machache niliongea, Mheshimiwa Rais nikupongeze, tupo kwa ajili yako, tutafanya kazi na tutakamilisha ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kishindo chote. Asanteni sana.